Kwanza niseme wazi kwamba standard za kuwa treat watu ni sawa. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 D inasema kwanza kabisa kuna haki pale hatuna ibara maalum ya haki za mtuhumiwa, lakini tuna ibara maalum za haki za watu, yani haki ya mtu, haijalishi yuko mtuhumiwa au sio mtuhumiwa. Kwa mfano kuna dhana ya kwamba lazima tudhani kwamba mtu hajatenda kosa mpaka pale mahakama itakapothibitisha, presumption of innocence. Lazima tu assume PJ from the time of arrest, PJ hajatenda kosa mpaka mahakama ithibitishe. Kwa hiyo all the way you have to be treated that way, yani uwe treated kama mtu ambaye hajatenda kosa mpaka mahakama ithibitishe.
Ndio.
Lakini pia vyombo vyovyote ambavyo vinatenda haki za mtu au vinafanya maamuzi lazima vinavyo katika process za kiuchunguzi, katika hatua za arrest mpaka mwisho, lazima uzingatie utu wa mtu. Hizi vitu ambavyo tunasema usimpige mtu, usimtese, these are constitutional rights kwa mtu, ni haki za kikatiba, sio vitu tu ambavyo vimetoka hewani.
Haki katiba.
Kwa hiyo usimpige mtu ni haki za nini? Za kikatiba mtu anakuwa nazo. Kwa hiyo mtu anapokuwa chini ya ulinzi, kwa mfano jeshi la polisi ni lazima zimfanyie mtu mahojiano ndani ya masaa 4 tangia mtu amekamatwa. Ndani ya masaa 4
24. Masaa 4 kumhoji.
kumhoji kwa ndani ya masaa 4. Nje hapo inakuwa sio mahojiano tena, na mahakama ikithibitisha kwamba huyu mtu amehojiwa nje ya masaa 4, hiyo maelezo yake hawezi kupokelewa mahakamani. Unajua kwa nini ahojiwe ndani ya masaa 4? Ni kwamba baada ya masaa 4 huko kunakofuata inakuwa ni mateso sasa. Yaani mtu ukimlaza masaa 6 au ukamlaza leo afu kamhoji kesho, hiyo ni amount to torture. Yaani tayari ameshakaa mle, ashapata
Ameharibika kisaikolojia.
Saikolojia yake.
yani ashachanganyikiwa. Lakini masaa 4 yanatosha kabisa mtu ku make up mind yake na kuamua kwamba nijieleze au nisijieleze, niseme nini au nisiseme nini. Lakini mtu ukishamweka siku 2, siku 3, maelezo yake mahakama hawezi kupokelewa. Ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu kumtesa mtu sio kumpiga makofi
Lakini ndivyo ilivyo.
kama iwapo kuthibitika. Lakini ambacho huwa kinatokea sasa, mtu anaweza akahojiwa ndani ya masaa 6 kwa sababu ni raia wa kawaida. Si unaandika tu pale, kwa mfano umemkamata saa 4 asubuhi, ukamhoji kesho yake, wanaweza wakaandika umemhoji siku inayofuata. Si umenipata? Ndio maana maadili ni kitu muhimu sana. Leo umekamatwa leo tarehe 1 ikija saa hizi hapa, unaweza ukahojiwa kesho wakasema tumemkamata tarehe 2. Si umenipata?
Sasa mimi haki yangu pale ikoje?
Kwa hiyo wakaanza kuitengeneza from the beginning kabisa, ukaona pale kwenye register pale, register pale kwenye counter wakaandika tarehe 2.
Yani
Si umenipata? Kule ndani si search upekuzi amefanya, wakaandika tarehe 2. Mahojiano wakaandika tumemkamata saa 4, tumemhoji saa 6 siku hiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hakuna maadili, huyo mtu ambaye ni mtuhumiwa anakuwa yuko kwenye disadvantage position ya kuthibitisha. Nyie tayari mna register.
Sasa mimi haki yangu Jebra ikoje hapo?
Ndio maana haki ya msingi ya mtu haki yake ni kwamba akiwa chini ya ulinzi kabla ya masaa akihojiwa baada ya masaa 4 ana haki ya kutotoa maelezo. Sio umenipata?
Sina haki ya kuyapata yale maelezo kabla hayajawasilishwa.
Maelezo sio kuyapata tu, sio kuyapata tu. Yaani hayo maelezo kwanza una haki ya kutotoa maelezo ya kuhusiana na kuhusika kwenye hilo kosa. Sio umenipata? Wakati wa mahojiano ndio maana lazima ujue ndani ya masaa 4, na ndani ikiwa nje ya masaa 4 mahakama haitapokea maelezo. Kwa hiyo wewe unaangalia saa ngapi nimekamata jana, mbona nijonji leo, mbona unaandika tarehe ya leo na wakati umenikamata jana? Si una haki ya kusema hivyo? Mbona unanituhumu kwa hiyo ukianza na ile fomu ya mahojiano inaanza ni nani, namba yako ya simu, unakaa wapi, si umezaliwa wapi, si ndio hivyo? Mimi askari fulani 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 na kuhoji wewe na nini na nini na nini, unajibu pale sawa, uko tayari kuhojiwa, unatumia kwa kosa hili na hili, uko tayari kuhojiwa, siko tayari kuhojiwa. Shughuli inaanzia pale, inaisha pale.
Kwa nini?
Wala huna haja kutoa sababu, na sheria haijaelekeza hivyo sababu ya kwamba kwa nini.
Okay.
Si umenipata?
Mm.
Ehe. Lakini pia una uwezo wa kutoa maelezo. Maelezo ambayo wewe unaona ni sahihi. Si ndio hivyo? Una haki ya kutoa maelezo au kutotoa maelezo. Ukasema mimi kweli hivi na hivi nahusika au sihusiki.
Siki.
Lakini pia una haki ya kusoma maelezo yale kabla hujasaini, kuyapitia kuona ni kile ambacho nimeeleza ni chenyewe ndio kilichoandikwa.
Yeah. Hapo hapo sasa.
Lakini pia kwenye hiyo process ya mahojiano hiyo pamoja, kwa sababu kuna sehemu baada ya kufika kusema niko tayari kuhojiwa, hatua inayofuata uko tayari kuhojiwa mbele ya ndugu au wakili, au uko tayari kuongea mwenyewe.
Ndio.
Pale unasema na unasaini niko tayari kuongea mwenyewe.
Lakini sasa hapo kuna vitu vingi huwa vinatokea. Kwa mfano pija unaweza kusema bana, mimi mwanasheria wangu Jebra, lakini saizi yuko mahakamani, subiri arudi.
Ndio.
Watakuzunguka hapo, utaambia oh, sasa nini? Hebu mzungumze tu kwanza tukusaidie uondoke uende ukafanya shughuli zako. Tukupe dhamana mpaka wakili aje, utachelewa, utakuta mkuu akitoka shaenda nyumbani.
Kwa hiyo anakupa maneno matamu.
Utakuta mkuu akitoka shaondoka kaenda nyumbani. Kwa subiri, ukisema usielewe huyu mwanasheria mpaka atoke mahakamani aje tukikuhoji, unaona mkuu anaondoka huyo. Ni bora tukakuhoji ili upate dhamana, fanya nini?
Ondoke.
Uondoke.
Uondoke.
Utahojiwa hapo, utachukua maelezo, kama kukubali utakubali, lakini mwisho wa siku hata huyo mkuu atabaki na unaweza usipate hata hiyo dhamana.